Baada ya kuhojiwa kwa watu 42, 30 wakiwa wafanyikazi wa NYS kueleza wanayojua kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 9 katika shirika hilo, sasa idara ya upelelezi inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji. Hata kabla ya kivumbi kilichotifuliwa kutulia, tayari mjeledi wa bunge umeelekezewa NYS.
Usiongeze kitu.
Sasa kamati ya bunge kuhusu leba inayoratibu bajeti ya mashirika mbalimbali ya serikali inapendekeza kunyolewa kwa bajeti inayotengewa NYS kila mwaka.
They are requesting for 22 billion, but I will say for now that will reduce.
Let's look at this budget. Let's look at where are there possibilities of pilferage. Let's see how we can make adjustments.
Huku mwenyekiti wa kamati hii Ali Wario akidinda kuzungumzia uchunguzi unaoendelea, alikuwa mwingi wa mapendekezo.
Isn't it time for NYS to be transformed into a kind of an institution which have a board which should oversight the day-to-day running of this particular institution?
Kulingana na kamati hii, mianya ya ufisadi hutokea pale shirika hili linaposhiriki ununuzi wa bidhaa zisizoorodheshwa katika katiba kama kazi inayofaa kufanywa na NYS. Duru za kuaminika za karibu na uchunguzi huu uliotajwa kama sakata kubwa zaidi katika shirika hilo zikiarifu kuwa huenda mkurugenzi mkuu wa NYS Richard Ndubai na katibu katika wizara ya masuala ya vijana Lilian Omollo wakashtakiwa na kutiwa mbaroni kuambatana na sakata hii. Watu wengine 30 wakiwemo wamiliki wa kampuni za usambazaji na wafanyikazi wa NYS pia wana kesi za kujibu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.